Kanda yetu ya Ziwa tuna jumla ya vituo 13. Jumla ya vituo 13 kwa maana ya katika mikoa mitano. Hapa tuna mkoa wa Mara, tuna mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Kigoma. Katika mikoa hiyo yote hiyo, mkoa wa Mwanza ndo umebeba vituo vingi zaidi vya feri kwa ferries kwa upande wa kanda ya Ziwa. Kwa kanda ya Ziwa sasa hivi tunafanya ukarabati wa vivuko vyetu, ambapo mpaka sasa hivi tuna jumla ya vivuko vitatu ambavyo viko kwenye kampuni ya Songoro Marine vikiwa vinafanyiwa ukarabati mkubwa. Vivuko hivyo ni kama pamoja na MV Misungwi kama unavyoiona hapa, iko katika ukarabati mkubwa. Lakini pia tuna kivuko cha MV Musoma na tuna kivuko cha MV Sabasaba. Kwa nini tunafanya matengenezo katika vivuko hivi? Kwa mujibu wa sheria za marini, tunazungumzia kwa maana ya Merchant Shipping Act, kunakuwa kuna umuhimu wa kufanya matengenezo ya vivuko kila baada ya miaka miwili au katika ndani ya miaka mitano uwe umefanya matengenezo ya kivuko hicho feri moja kwa mara mbili. Hivyo basi, moja ya sababu kubwa kabisa ya msingi ya kufanya matengenezo ya vivuko hivi ni kurudisha vivuko katika hali yake ya kawaida iliyokuwa mwanzo, kwa maana kwamba kama kuna mambo ya uchakavu wa baadhi ya sehemu ambazo haziwezi kufikiwa kivuko kinapokuwa kwenye maji, basi ni muhimu kivuko hicho kikatolewa nchi kavu kama unavyoona hapa, inaitwa dry docking, ili kivuko hicho kiweze kufanyiwa ukarabati mkubwa na baadaye kirudi katika matumizi yake ya kawaida. Hivyo basi, mara nyingi sana huwa tunaona tunapata changamoto kubwa sana pale ambapo vivuko vinapokuwa vinaenda matengenezo. Wananchi wengi wanakuwa hawaelewi kwa nini vivuko hivi vinatolewa, wanaona kama tunapokonya vivuko vyao na vitu kama hivyo, lakini hii ni utaratibu tu mzuri wa kurudisha vivuko katika hali yake ya kawaida pale inapofika wakati wake wa kutengeneza. Kwa hiyo basi, katika mkoa, katika kanda yetu ya Ziwa tuna utaratibu ambao tunajiwekea ambao tunaita ni maintenance plan ya kufanya vivuko hivyo. Na hapa kama tunavyoona, baada ya matengenezo makubwa ya vivuko hivi, vikisharudi katika sehemu zake za kawaida, kuna vivuko vingine pia vitatoka ili viendelee kwenda kwenye matengenezo yao. Hivyo ni utaratibu tu ambao tumejiwekea kutoa kivuko kimoja baada ya kivuko kingine.